Na mtazamaji, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameweza kushangaza Wakenya kwa ujumbe huu mzito jioni ya leo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, mapema leo hii na siku ya jana, mrengo wa Azimio la Umoja uliweza kuweka wazi kwamba wameweza kusitisha maandamano ya siku ya kesho ambayo ingekuwa ni maandamano ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila kwa mujibu wa taarifa za kuaminika ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti la The Star, wameweza kueleza jinsi ambavyo wataweza kukutana katika maeneo mbalimbali, huku akiwa wameweza kubeba mishumaa kwa ajili ya kutoa heshima na kuliwaza familia ya watu walioweza kuiaga dunia katika harakati ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kwa maandamano ya kupinga uongozi huo wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba angependa wananchi wa Kenya waweze kujitokeza kwa idadi kubwa kwa ajili ya kuonyesha upendo na amani kwa watu na familia walioweza kujitokeza katika maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ila hadi hivi sasa idadi kubwa ya Wakenya hawajaweza kuamini kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kukitangaza hivi sasa. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuweka wazi kwamba siku ya kesho wananchi wa Kenya waweze kujitokeza hasa katika viwanja vya Kamukunji, Jacaranda na kubeba mishumaa kwa ajili ya kuonyesha upendo na amani kwa watu walioweza kuiaga dunia wakiwa katika harakati ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ila njia hiyo ama katika mbinu hiyo itakuwa ni maandamano ya amani, hakuna yeyote yule atakayekuwa ameweza kubeba silaha. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.